Maneno yaingie humo, maneno yaingie humo, ukiongea maneno yaingie kwenye kibuyu hicho, unanong'oneza yani vile unavyotaka yule mtu akufanyie, kwamba huyu fulani bini fulani nataka mimi anifanyie hivi, nataka nifanyie hivi. Akikaa huko aliko moyo wake ulipuke, aniwaze mimi, asimuwaze mwanamke yeyote yule kwenye maisha yake, aniwaze mimi fulani bini fulani. Akipata pesa aniletee. Akiambiwa maneno na watu kuhusu mimi hivi na hivi, asiwasikilize, anisikilize mimi mpenzi wake peke yake. Huko aliko atoke na mbio aje kwangu mimi fulani. Akija aje na pesa anipe, anipe mali, akitafuta huko mali zake aniletee mimi fulani bini fulani. Akiagiza mizigo kutoka China, mizigo yote ailete nyumbani kwangu. Kila anachokiagiza kutoka China, mimi ndio mpokeaji wa hicho kitu, na mimi ndio wa kupanga mipango juu ya hayo na juu ya hizo biashara zake anazozifanya. Kokote atakakoenda kwenye hii dunia asinisahau, nitakachomwambia hivi na hivi anifanyie. Akiwa China anitumie mizigo niipokee, anitumie biashara, anifungulie biashara zangu, saluni zangu, wateja waje na mbio kwenye saluni zangu. Kila anachokifanya afanye kwa ajili yangu mimi. Nikimwambia nina shida ya kiasi fulani anisaidie muda huo huo.